Dada, dada, nisikilize dada, sawa? Hii hospitali wagonjwa ni wengi sana, na kuna wagonjwa wengine hawahitaji kelele kabisa, kwa sababu resting yao inahitaji utulivu. Kwa hiyo hii kelele unaoipiga unaweza ukasababisha shida nyingine kwa wagonjwa wengine. Lakini swala la wewe kuwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi sio mwisho wa maisha yako. Unachotakiwa ni wewe kufata vigezo na masharti unaoambiwa na mtabibu. Sio, tunaelewana vizuri? Ehe, lakini pia ili uweze kujilinda zaidi, ya kupasa na mwenzi wako na yeye apime ili kujua kama ana maambukizi, basi wote mjiunge kwanza kutumia dawa. Lakini kama hana maambukizi, basi tuwashauri njia iliyo sahihi ambayo mtashiriki tendo pasina kuambukizana.
Dokta, sina mwezi mmoja na wengi sana, na sijui aliyenipa ukimwi ni nani mimi.
Kwa hiyo kiufupi unakaa kijiji.
Ndio dokta.
Basi pole sana dada, najua wewe mpaka kukutana na haya yote kuna sababu. Sababu ilikuwa ni nini?
Dokta, vishawishi vilikuwa vingi sana, vishawishi vya marafiki dokta. Nimeingia kwenye michezo zaidi ya 10, ilikuwa inafikia muda nakosa hata hela kulipa hiyo michezo.
Yako kupata, si ndio? Yaani tumecheza mchezo, umechukua hela jina la kwanza, sisi hujatupa mpaka sasa hivi.
Hey! Pole mwenzangu, mwangalie. Ndio maana hata ukaa nyumbani wakimbilia kwa watu. Nitakuponya.
Kwanza muone alivyokaa kinyonge, ona alivyokaa. Hey, ni hivi, twendeni, tuondokeni. Yaani wewe hapa tutakuta nyumbani kwako na utatupa hela zetu.
Wanashawishi niingie kwenye masponsa.
Yangu, mbona unajizalilisha sana? Wewe ni wakudaiwa mchezo namna hiyo? Sikiliza nikwambie, mjini janjaluka. Sasa hivi kuna masponsa. Wewe na umri wako wote unashinda kuutumia. Sikiliza nikwambie, hapa nilipo mjini ninaishi kwa hivi. Sponsor wa kwanza ananilipia nywele, mwingine nyumba, mwingine michezo. Wewe unadaiwa kweli, unakuja kusutwa shoga yangu kwa hivi ulivyo? Akili kumkichwa. Janjaluka.
Niko naingia kwa wanaume tofauti tofauti nipate pesa.
Sister.
Nini?